أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نحمدك اللهم يا من نور قلوبنا بأنوار محبة العلوية، وأكمل لنا ديننا بولاية مرتضوية، وأتم نعمته علينا بهداية حيدرية. والصلاة والسلام على أشرف أنبياء وخاتم المرسلين حبيبي إله العالمين، شفيع ذنوبنا وطبيب أنفسنا وحبيب قلوبنا بالقاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد. نعزيكم جميعا يا أحباء أهل البيت في هذه المصيبة العظيمة. Nachukua fursa hii kwanza kabisa kutoa rambirambi zangu kwenye wote ambao kwamba ni wapenzi wa Ahlul Bait alayhim salam. Na juu kabisa rambirambi zangu kwa Imam Sahib Asr wa Zaman. Allahumma salli ala. Ni usiku mgumu kwa Ahlul Bait alayhi salam, alayhim salam. Usiku ambao kwamba arkanul huda, nguzo za uongozi, za uongofu zilibomolewa. Siku ambayo kwamba ulimwengu ulitetemeka, ukatetemeshwa na upanga wa Mal'un Abdurrahman bin Muljim. Wakatukosesha imam ambayo kwamba ni imam, alikuwa si imam tu bali alikuwa ndani ya nyoyo za watu na katika makhlukat zote, Amiri al-Mu'minin Ali bin Abi Talib. Allahumma salli ala Muhammad. Kila wakati tunapotaja Amiri al-Mu'minin, hasa yule ambaye kwamba ameketi hapa, kila unapomsoma Amiri al-Mu'minin, unapofikiria kwamba, unapodhani kwamba umemtambua Imam Amir al-Mu'minin, unapata kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo kwamba yanachibuka tena. Ndipo unaona kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala, anataja Amir al-Mu'minin akimwambia, ya Ali, la ya'rifu Allah illa ana wa ant, hakuna anayejua Mwenyezi Mungu isipokuwa wewe nami, wewe na mimi Rasulullah. Wala ya'rifni, Mtume yuasema kwamba na hakuna anayenijua mimi, la ya'rifni illa Allah wa ant, hakuna anayenijua mimi isipokuwa Mwenyezi Mungu na wewe ya Ali. Na wewe ya Ali, la ya'rifuka, hakuna anayekujua wewe Ali, la ya'rifuka illa Allah wa ana, Angalia namna gani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amejinyofolea kuhusiana na Imam Amirul Mu'minin. Asema kwamba hakuna anayejua Mwenyezi Mungu kisawasawa isipokuwa yeye na Amirul Mu'minin, na hakuna anayemjua yeye Bwana Mtume isipokuwa tu ni Mwenyezi Mungu na Ali, na hakuna wanaomjua Amirul Mu'minin kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Mwenyezi Mungu. Kwa nini twasema hivyo? Kwa sababu watu hawakumfahamu Amirul Mu'minin. Watu ilifika wakati ambapo kwamba Amirul Mu'minin alichoshwa na ulimwengu kiasi ya kwamba alikuwa anaomba mauti, Mwenyezi Mungu harakisha mauti, sallamuni, hawa watu wamenichosha, malaltahum wamalluni, hawa watu nimewachoka mimi, sitaki chochote kuhusiana na hawa watu. Kwa sababu Amirul Mu'minin alikuwa akielezea watu hivi, watu wanafuata vingine. Angalia namna gani, ukiangalia katika historia namna gani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, ametaja sifa nyingi za Amirul Mu'minin. Ana madinatul ilm wa Ali babuha. Ukitaka kujua, ukitaka kuwa na elimu, ukitaka kuwa na busara na hikma, ukitaka kuja kwangu, pita kwa mlango. Na mlango ni nani? Ni Amirul Mu'minin Ali. Mpaka saizi watu hawajaweza kufahamu ni nini Bwana Mtume alikuwa anakusudia. Hata na wale ambao kwamba tunajidai tunamfahamu, tunampenda Amirul Mu'minin, bado kuna baadhi ya vitu bado hatujaelewa huyu Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib. Akimwambia Ammar bin Yasir, kwa sababu katika miongoni mwa watu ambao kwamba waliweza kufika kiwango cha kujua Amirul Mu'minin kiasi fulani ni Ammar bin Yasir. Ammar bin Yasir ilifika kiwango kwamba mpaka Muawiya akifanya istihza, akimwambia wewe wasema kwamba wampenda huyu saidi wako Ali bin Abi Talib, je, ukimpata yuanywa pombe utasema nini? Jibu au jawabu la Ammar bin Yasir ni jawabu la kuonyesha namna gani alivyomtambua Amirul Mu'minin. Huyu amemuuliza Muawiya, amemuuliza ukimpata Amirul Mu'minin akinywa pombe utasema nini? Ammar bin Yasir yasema ikiwa ni Amirul Mu'minin yuanywa pombe, nitajua kwamba pombe ni halali. Kwa sababu gani yasema hivi? Kwa sababu alisikia Mtume akisema Aliyu malhaq walhaq maa Ali. Hivyo ndio kutambua imam. Huyu ndio imam, kumtambua, haki ya kumtambua. Yani, na sio tu na yeye, mpaka hata na maimamu. Kuna maimamu kama hata Imam Jafar Sadiq, inasemekana kwamba kuna baadhi ya watu walikuwa na shakashaka wanaojidai kwamba ni Mashia, lakini kuna wale ambao kwamba walikuwa wanamjua, wanamfahamu na wanamfuata Imam Jafar Sadiq kiasi ya kwamba Imam Jafar Sadiq kuna siku amekuja akiambia jamaa, wewe ikiwa kwamba unasema wewe ni Shia yangu, hebu ingia kwenye huu, shika huu moto, kwa sababu alikuwa ametengeneza oven makaa, kaambia hebu chukua ile makaa kwa mkono. Lakini mfuasi wake alipokuja, alipomwambia chukua, alichukua bila pingamizi yoyote. Huo ndio ufuasi. Huyu imam ambayo kwamba tunajikusanya siku ya leo ni imam anajulikana kama Imamul Muttaqin. Imamul Muttaqin. Ukitaka kujua huyu kwa nini anajulikana kama Muttaqin, Muttaqin yani wenye wanatakwa, wale ambao kwamba wanatakwa. Yeye ndio imamu wa watu ambao kwamba wanatakwa. Takwa, najua kila mara twatajiwa takwa kila Jumaa, Kila Jumaa tunatajiwa takwa, na hiyo takwa ndio hutengeneza mwanadamu. Amir al-Mu'minin amesifika kama Imamul Muttaqin kwa sababu ya hali ambayo kwamba alikuwa amewekwa. Amejiweka kiasi ya kwamba hangeweza kufanya jambo ambalo kwamba ni kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka siku ya Ramadhan. Siku za Ramadhan moja akawa katika moja katika hadhara ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Imam akiwa akimsikia Mtume akinena kwamba uzuri wa kuweza kufunga katika mwezi huu, kukithirisha istighfar na nini, Imam anauliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, je, ni amali gani ambayo kwamba ni bora katika mwezi huu? Bwana Mtume yuamwambia kwamba amali bora katika mwezi huu ni warai anil maharim, yani kujiepusha nafsi yako na kutenda mabaya. Ukiangalia namna alivyokuwa anamjibu ni kwa maneno machache, lakini hayo ndio yamemaliza kila kitu. Sisi ambao kwamba tumefunga katika mwezi huu mtukufu, hivi ndio Imam amejibiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Jambo gani bora ambalo kwamba unaweza kulifanya katika mwezi wa Ramadhan? Ni kujiepusha na yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha. Ndio hivyo unaona kama Imam Ali bin Musa Ridha yuataja namna gani ya kuweza kuunderstand taqwa kwa hali ambayo kwamba waweza kufahamu mtoto, mtu yoyote, yani layman. Taqwa ni nini? Wakati mwingine tunapoanza kusema takwa ni hii hii kadha, ni kujikinga. Imam Ali bin Musa Ridha alayhi salam, salawat Allahumma Muhammad, yuataja kwamba taqwa ni kwamba Mwenyezi Mungu asikupate pale ambapo kwamba amekuambia asikupate, na asikuone haifai kukupata kwa pale mahali ambapo kwamba haufai kupatikana, au akukose pale ambapo kwamba alifaa kukupata. Wafaa kwenda huku, umepatikana kwingine. Yani hiyo ndio simple way ya kuweza kuunderstand taqwa. Usiende kwa yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameharamisha, na yale ambayo kwamba amekuamrisha utekeleze ni wakati wa swala, kuwa katika swala. Nakumbuka mara nyingi hata shekhe wangu hapa, Sheikh Mahdi hupenda kutaja kwamba moja katika sifa za wafuasi wa Ahlul Bait Mashia ni swala, kwamba wakati Muawiya alikuwa anataka kujua kupata Mashia ilikuwa ni rahisi, unaenda msikitini utakuta Mashia. Hiyo ilikuwa ni rahisi. Hiyo ndiyo dalili au alama za Mashia wa Ali bin Abi Talib. Ma salli ala Muhammad. Waombolezaji wa Amiri al-Mu'minin katika usiku huu, tulivyotangulia, huu ni usiku mgumu kwa Ahlul Bait alayhim salam. Ni usiku ambao kwamba katika mwezi huu wote, wakati ambapo kwamba Amiri al-Mu'minin alipata mauti yake, alikuwa ameona kila aina ya dalili ambazo kwamba zinaonyesha kwamba bila shaka mimi mwaka huu mimi sitaupita. Mpaka katika hutuba moja akiwa anaelezea watu, anaambia watu kwamba mimi naona kwamba nyinyi mtaenda kuhiji na mimi sitakuwa miongoni mwenyu katika kile kikundi cha kwenda kuhiji, na atakuja mtu ambaye kwamba atanitendea kitendo ambacho kwamba damu zangu, yani damu kutoka hapa itakuwa ni yenye kugusa huu weupe wangu ambao kwamba ni kidevu chake.
Wakati watu waliposikia hivyo wakajua, huyu Amirul Mu'minin ni kama yuanza kutubashiria kwamba hatakuwa na sisi. Ilikuwa ni siku moja katika khutba ya Jumaa, ilikuwa tarehe 13 katika mwezi wa Ramadhan, siku chache kabla ya kuuawa kikatili Amirul Mu'minin. Akiwa katika khutba alitaka kuelezea watu kitu. Katika ile khutba mara akauliza swali, akamuuliza al-Imam Hassan alayhi salam, akamuuliza Imam Hassan, je, ma salli ala Muhammad, kumepita siku ngapi baada ya mwezi wa Ramadhan? Katika mwezi huu kumepita siku ngapi? Imam Hassan akasema ni siku 13. Akamgeukia Imam Hussein na kumuuliza Imam Hussein, ya Aba Abdillah, ni siku ngapi zimebaki kwa huu mwezi mtukufu? Imam Hussein yajibu ni siku 17. Yuasema Amirul Mu'minin, yuasema kwamba basi hizi siku zimefika ambazo kwamba damu yangu itakayokuwa hapa itagusana na kidevu changu hapa, hizi ndevu zangu zitakuwa nyekundu. Anajua kwamba hizo ni bishara yuwaelezea watu. Kwa hivyo watu ni kama wako na wasiwasi. Na je, kama ni sisi ambao kwamba ni wafuasi au Waislamu, namna ambavyo kwamba walikuwa na wasiwasi, je, vipi ilikuwa katika Ahlul Bait Rasulillah? Ilikuwa namna gani katika nyumba yake? Inasemekana kwamba katika mojawapo ya hutuba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali, baada ya kushuka hii aya inayosema, aya ya kwanza katika Suratu Ankabut, Bismillahir Rahmanir Rahim, ahasiba an-nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, kwamba wanadamu watasema tu sisi tumeamini, sisi tumeamini, watawachwa kwamba kwa sababu wamesema tu tumeamini. Kwa sababu nimesikia mara nyingi tutapata hata Waislamu watakutajia kwamba imani iko ndani ya roho. Imani si katika mavazi, kama wakati mwingine imani si mavazi, imani sio kuniona kwenye swala, imani sio kuona kama ninasoma, imani la, imani wa, alladhina amanu wa amilu salihat, lazima hivyo vitu viambatane. Lakini hapa katika hii aya ilipoteremka imeshuka na mambo ya fitna, kwamba wanadamu watabaki hivyo tu, watasema tumeamini basi, na hum la yuftanun, na hata watapewa mitihani. Amir al-Mu'minin kawaida alikuwa na tabia ya kuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, mimi naona ni kama haiwezekani kwamba wakati wewe Bwana Mtume uko hatuwezi kuadhibiwa. Si Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani hawezi kuadhibu watu hali kwamba wewe mtume upo. Imamu akasema kwamba haiwezekani, itakuwaje? Bwana Mtume akasema haya yatatokea baada ya mauti yangu. Na kweli baada ya mauti ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ma salli ala Muhammad, kukaanza vitimbi dhidi ya Ahlul Bait alayhimus salam, kukaanza mambo ambayo kwamba si mema, dhulma dhidi ya Ahlul Bait alayhimus salam, kwanza na kummaliza Bi Fatima kwa kumvunja ubavu wa Fatima, kumgonga Fatima kwa mlango mpaka kiasi kwamba akaavya. Kila wakati ukitaja hilo wanasema kwamba ni uzushi wa Mashia, Lakini hii ni dhulma ambayo kwamba ipo. Waulize hawa ambayo kwamba wana doubt, waulize ikiwa kwamba kuna yeyote katika ulimwengu huu anajua kaburi la Fatima liko wapi. Hilo swali peke yake linatosha kudhibitisha kwamba kweli Fatima alitoka katika ulimwengu huu na hajafurahia baadhi ya watu. Wamemforce Imam Amirul Mu'minin kwamba lazima atoe bai'a. Wamemnyang'anya utawala wake ambayo kwamba ilikuwa ni haki yake. Ukhalifa ulikuwa ni haki yake. Hiyo akawachana nayo. Baada ya kwamba wamechafua uongozi, ndio watu wanakuja kwa Amirul Mu'minin wanasema, haya ni wewe tu ndio tunakuona, hakuna mwingine. Amirul Mu'minin anasema a, tafuteni mwingine. Akasema hapana, hakuna mwingine isipokuwa wewe. Akasema basi kama mtanichagua mimi ni kumaanisha kwamba popote ambapo kwamba nitawaelekeza munifuate. Lakini je, Waislamu walimfuata Amirul Mu'minin? Kukazuka vitimbi. Nakithun. Nakithun ni wale ambao kwamba walienda kinyume na ile baya, walikuja siku hiyo wakisema wewe ni amir wetu, wewe ni imamu wetu, wewe ni khalifa wetu. Hao ndio nakithun. Wale walianza kumpiga vita Amirul Mu'minin. Na kuna wale ambao kwamba walikuwa wanajulikana kama muqsitun. Muqsitun ni kina nani? Ni wale ambao kwamba walikuwa wanataka utawala, Muawiya na grupu yake. Na wale ambao kwamba walikuwa wanataka tu, yani kwa sababu hukumu ni ya Mwenyezi Mungu, na hata wengine kumuita Amirul Mu'minin kama kwamba yeye ni Mwenyezi Mungu, ni Mungu. Amariqun. Hawa ni wale ambao kwamba walitupa mipaka. Hawa ni makhawarij ambao kwamba walipelekea kuuliwa kwa Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib. Waombolezaji wa Amirul Mu'minin, tumetaja kwamba baadhi ya matukio ambayo kwamba yalikuwa kijiri yalikuwa yanaonyesha dalili kwamba Amirul Mu'minin siku zake zimetimia. Amirul Mu'minin alikuwa ni miaka, amefariki miaka sawia na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Bwana Mtume aliaga akiwa na miaka 63. Pia vile vile Amirul Mu'minin amepigwa upanga akiwa na miaka 63. Amirul Mu'minin amefariki siku ambayo kwamba ni siku tukufu, ambayo kwamba pia manabii wengi pia wamekufa katika siku hii. Utulivu umekosekana katika nyumba ya bwana ya Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib. Kwa sababu gani? Kuna baadhi ya vitu ambavyo kwamba Amirul Mu'minin anafanya ambavyo bana si za kawaida. Alikuwa na tabia ya kwenda wakati wa kufuturu, anafuturu kwa watoto wake. Mara ataenda kufuturu kwa Imam Hassan, kisha kwa Imam Hussein, kisha ataenda kwa Zainab, Zainab al-Kubra, alafu ataenda kwa Zainab Sughra ambayo kwamba anajulikana kama Ummul Kulthum. Umm Kulthum ndio huyu Zainab, kwa sababu Imam alikuwa na watoto wawili wakijulikana kama Zainab, ili kwamba kutofautisha, mmoja akaitwa Umm Kulthum na mwingine huyu ambaye kwamba ni maarufu wa Karbala, Zainab al-Kubra. Imam alikuwa na tabia ya kula chakula kichache, chakula kidogo sana. Ni baadhi ya vitu ambavyo kwamba nilipotangulia nisema hatumjui Amirul Mu'minin kwa sababu mara kwa mara alipenda kuambia watu matatizo ya mwanadamu, magonjwa ya mwanadamu yanatokana na tumbo. Amirul Mu'minin alikuwa na tabia ya kula mikate mikavu mikavu na maji, na wakati mwingine labda atachukua maji tu amimine ndani.